Mkataba ule kwenye platform na tukaenda mpaka mahakamani, ati tukakamatwa kwa kupewa kesi ya uhaini. Na ndio maana nimehoji wakina nani ni wahaini wanaotaka kuuza nchi na wanaotetea nchi. Ndugu zangu, nataka nizungumze hapa ni kwa nini sisi tunataka maandamano na tunaona maandamano ndio solution. Na mwanzo walikuwa wamekariri kwamba Watanzania ni waoga, kumbe wao ndio waoga. Sasa kama Watanzania ni waoga hawezi kuandamana, kwa nini mlitukamata mkatupa kesi ya uhaini? Si mngetuacha muone huo mzuka? Si mngeona muone hiyo shughuli tunayowafanyia? Unajua mmekaa mmetuzoea, mmekula nchi hii, mmeitafuna. Nchi imebaki na minofu kidogo. Tunataka tuilinde hiyo minofu kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu. Mnakuja kutupa kesi ya uhaini. Mnamtisha nani na kesi ya uhaini? Kwanza kufa ni kubadilisha mazingira. Nani anaogopa kufa? Si kama kuhama tu. Mtu anahama kwenda sehemu nyingine. Tena mkome, mkome. Sisi sio watu wa sport. Mwezi kutuchezea kirahisi namna hiyo. Muuze mali zetu, mnasaini mikataba mibovu, mnakuja kututisha na makesi ya uhaini. Nani anaogopa kufa? Wanaogopa wao, ndio maana wanalindwa na mabunduki muda wote. Mabodyguard mpaka mlangoni, mpaka kwenye vitanda, mpaka uvungu wa vitanda. Ni kwa sababu ni waoga. Sisi sio waoga. Ndugu zangu, sisi tulionyesha ustaarabu na nilizungumza hata siku ya kwanza tulipopiga kelele kuhusu ule mkataba, mapungufu ya ule mkataba, tukaonyesha ustaarabu wa kwenda mahakamani, kwa sababu bunge ambalo tulitegemea na kwa sababu halikutokana na kura za wananchi, wakaupitisha kwa mbwembwe, wakapanda juu ya meza, wengine wakakata viuno na kutunzana fedha. Sasa tukaona njia pekee, washa twende mahakamani. Tukapeleka kesi mahakamani. Judgment mliiona mpaka leo imesambaa kwenye social media. Majaji wanakiri kwamba ni kweli ule mkataba ni mbovu, lakini wao wamefungwa mikono, hawana nguvu nayo. Unataka sisi twende wapi zaidi ya kwenda kwenye maandamano? Unataka sisi tuchukue hatua gani kunusuru rasilimali za taifa hili? Kama mahakama yenyewe imekiri kwamba huu mkataba ni mbovu, lakini wao wamefungwa mikono. Unataka sisi tufanye kitu gani kunusuru rasilimali za taifa hili? Ndugu zangu, huu mkataba ni mbovu, sio kidogo sana. Kama mmeusoma huu mkataba, unaenda kuwageuza Watanzania kuwa manamba wao Waarabu. Nguvu zote za uchumi imepewa hiyo kampuni ya DP World. Maana yake sisi na Watanzania wengine ambao hawajazaliwa wanaandaliwa kuwa vibarua. Yaani hao DP World kwa mkataba ule wa IGA ulivyowapa nguvu, wao ndo wataamua rais awe nani nchi hii. Hawataruhusu rais ambaye hatalinda maslahi yao. Sasa tutakuwa tumeolewa sisi. Wai turuhusu kitu cha namna hiyo? Maana yake hao ndo wataamua nani awe mbunge wa taifa hili ambaye atalinda maslahi yao. Sasa hii nchi itakuwa koloni. Alafu mimi nimekaa umri huu kijana bado damu inachemka, naona wajinga wachache walafi wanavimba matumbo wanauza nchi, nikae kimya? Haiwezekani, lazima niwashughulikie. Sasa ndugu zangu, nataka nitoe tamko rasmi hapa kwamba tunaipa serikali siku 30 ifute huu mkataba. Hatutanii, tunaipa serikali siku 30 iondoe huo mkataba kama alivyosema wakili hapa. Na wakati tunasubiri hizo siku 30, tunaenda kwenye mikutano ya hadhara kuandaa watu na maandamano ambayo yatafanyika nchi nzima. Sasa kama wanasema Watanzania ni waoga kuandamana, wasubiri huo mziki. Kama watakuja kukimbia na marapa kwenye ofisi walizokalia kwa muda mrefu. Tumesema kwamba maandamano haya yatashirikisha nchi nzima, mikoa yote, na tunaendelea kuratibu. Maandamano haya ni hayajawahi kutokea tangu uhuru. Hayo maandamano ni yatakuwa ya mfano na yataandikwa kwenye historia kwa sababu yanaenda kubadilisha taifa hili. Ni maandamano pekee ambayo Yatashirikisha dini zote, ni maandamano ambayo yatashirikisha vyama vyote, na tumeshaanza mazungumzo ya kufanyia hilo, na mjua kwamba tuko serious. Tutazungumza na vyama vyote kwa barua na kwa mdomo, na vitoke hadharani viseme kama vitashiriki, ili wahesabiwe mapema tuwajue. Tutazungumza na dini zote waseme mapema kama watashiriki kwenye hayo maandamano, na wahamasishe waumini wao kwenye makanisa kwamba hayo maandamano ni ya amani ya kupigania taifa hili na sio haramu. Sasa wasubiri siku tukiingia barabarani. Sasa sisi tumewaambia tunawapa siku 30 serikali ifute huu mkataba. Tunawapa siku 30 bunge lifute azimio lake la kupitisha huu mkataba mbovu. Kama hawa watu wana nia ya dhati, kama hawa watu wana nia ya dhati kweli kwenye hili sakata la bandari, wanasema makontena yanakaa sana pale, kwa hiyo wanataka walete DP World waharakishe. Kwa nini wasianze kupanua kwanza barabara hii ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma ambayo ndio inapitisha makontena mengi pale? Hayo makontena ukiyatoa pale bandarini yatapita wapi? Barabara ni finyu, kontena linatoka bandari hapo, gari linatoka bandari hapo kwenda Tunduma linatumia siku 4 kwa sababu ya ufinyu wa barabara, kwa sababu ya foleni. Si mngepanua kwanza hiyo barabara, yakaenda kupanua matumbo yao huko Dubai, yakahongwa, alafu anakuja kutupangia, anajifanya mazalendo hapa. Mezi makubwa hayo tutayashughulikia. Hawa watu na imefika hatua badala ya kudili kutatua changamoto za watu, wao wanadili kuteuana. Mpaka wameteuana vyeo vimeisha kwenye katiba, sasa wameanza kujitafutia vyeo. Kuna watu wanaitwa naibu waziri mkuu, sijui nani. Huku nje maisha ni magumu, petroli imeadimika, diesel imeadimika, mafuta yameadimika. Huoni hata kikao cha dharura cha rais cha baraza mawaziri kuitisha ili kutengeneza hili jambo. Unaona nakula tu maisha huku anagonga chaza, alafu anataka tuwaache hao. Lazima tuwashughulikie kwenye maandamano. Ujinga hatuwezi kuvumilia. Na mimi niseme kwamba wakati naenda kumalizia, niseme kwamba baada ya siku 30 kuisha na serikali ikatudharau, aidha kwa status tulizonazo, aidha kwa umri tulionao, basi tutafanya press ya kuwajulisha ni lini maandamano tutayafanya. Kwa hatua za sasa hatutawaambia maandamano ni lini. Tunataka tuwape nafasi wenzetu wa serikali waondoe huo mkataba, wafanye hayo masharti tulio hapa. Sisi tumewaajiri, kwa hiyo wana wajibu kuwajibika kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo, kama hawatatusikiliza, tutakutana na nyie, tutawaambia na tutawaelekeza maandamano yataanzia wapi na yataishia wapi, kwa sababu kwa sasa tuko kwenye hatua za awali za kuyaratibu ili yafanikiwe. Na mimi nataka wakati namalizia, nataka ni muaddress mtu anaitwa Wambura, na nimwambie anaye mtuma Wambura, mimi refu za kutishwa na polisi nilishazipita miaka 10 iliyopita. Mimi sio kutisha na Wambura. Yaani hawa polisi ambao mimi nimeshinda kwenye corridor zao kwa miaka 10, nimeshindwa kwenye ofisi zao miaka 10, nimeshindwa kwenye vyumba vya mateso miaka 10, unawaleta kwangu wanitishe? Mimi polisi akinitisha nacheka. Na ndio maana wakati Wambura anazungumza uhaini, nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu nimeweka miguu juu ya meza na kunywa chai huku na tabasamu. Nishapita hiyo level ya kutishiwa na polisi. Namwambie huyu anayemtuma Wambura kwamba aje hadharani ajibu hoja zetu. Watu tunalalamika nchi imeuzwa, hatuoni rais akitoka hadharani kwamba yuko upande gani kwenye hii iga, anaunga mkono au la. Amekaa kimya, naye ndio kiongozi wa mwisho. Sasa kama ameshindwa kuwajibika, urais sio uchifu. Samia anaweza kajiuzuru akaja mwingine bana. Lazima tuseme ukweli, tuambiane ukweli. Hatuwezi tukakaa hapa tukamung'unya meno. Rais kama hawezi kujibu hoja zetu, rais kama hawezi kuwasikiliza wananchi anaowaongoza, akae pembeni bana. Sisi hatubembelezani hapa. Sisi hatubembelezani. Kwa nimwambie kwamba Kama anategemea polisi waje watuzuie hayo maandamano, hawa polisi ninawajua kama ninavyojua sehemu zangu za siri. Anajidanganya kabisa. Na ninajua engo zao zote, ninajua udhaifu wao wote, na wao wanajua hilo. Hii level za kutishwa na polisi mimi niisha, yani mimi nimeteswa na vikosi vya task force. Task force ni muungano wa vikosi vya polisi, jeshi, uhamiaji, si au kwa pamoja hao walifanya combination wakawa wananitesa kwa miaka 5. Alafu anakuja polisi mmoja anaitwa Ambura nitishe mimi kweli? Kwa ile hivyo niliyofikia si dharau hizi. Wache dharau. Kwa sisi sasa tunawapa hizo siku 30. Baada hizo siku 30 kupita, kama hawatafanya haya tunayozungumza, basi wajiandae kwenye maandamano na wasijidanganye kwamba maandamano hayatafanyika. Wasubiri hizo siku 30 ziishe, au wavimbe kiburi waone. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ndugu zangu wanahabari na meza kuu, nashukuruni kwa muda huu niliopata, na kwa namna ya pekee wenzangu wamezungumza kwa kina. Mwenyezi Mungu alitupa utashi sisi binadamu, na akatupa akili, akatupa nguvu za ndani za kuweza kujua jema ni lipi na baya ni lipi. Wakili Mwabukusi amechambua iga kwa mapana yake. Nampongeza sana, na ametuelimisha kweli kweli na ametupa elimu ya kina. Dr. Slaa ametufundisha nini maana ya katiba kwa undani na kwa kina na kwa historia. Sasa ndugu yangu Mdude aliyemaliza sasa hivi ameweka mwelekeo. Mimi nitazungumzia tunaelekea wapi au tufanye nini kama taifa. Kwa kuwa eneo hili ndio eneo langu la utaalamu la kila jambo, wanasema kwa wahenga, naweza nikasema mdharau mwiba mguu wota tende. Unatakiwa unakuwa proactive kwa jambo lolote lile, unatakiwa uwe na uangalie kesho itakuwaje. Unajifunza kwa yaliyotokea jana ili yawe ni mafundisho yako ya leo na tuende vipi mbele. Sasa katika taifa letu leo hii, kwenye hoja zilizochambuliwa hapa kwa niaba ya Watanzania walio wengi, tumesikia makundi ya aina mbalimbali wamezungumza. Na kusema ukweli, ukifanya utafiti unakuwa na takwimu, unakuwa na haki ya kuzungumza. Wazee wa taifa hili wamezungumza. Baadhi ya wazee wamezungumza vizuri tu sana, wale wazee wenye mwelekeo chanya kwa taifa. Labda nitaje wachache. Jana tumemsikia mzee Cleopa David Msuya ameliambia nini taifa? Na mzee Msuya ana miaka 92. Mzee Msuya amekuwa waziri mkuu wa taifa hili mwaka 1980 wakati wa Mwalimu Nyerere mpaka 83. Amekuwa tena waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wakati wa kipindi cha pili cha Alhaji Mwinyi 94 95. Kwa hivyo ana uzoefu mkubwa kwa taifa la Tanzania. Tumemsikia mzee Joseph Butiku, ana miaka 85, amekaa Ikulu miaka 24. Leo hii ni mwenyekiti wa Nyerere Foundation, mwenyekiti wa taasisi ya Nyerere ambayo ndio muasisi wa taifa la Tanzania. Mzee Butiku amenena kwenye ngazi ya utaifa kabisa.
Mzee Warioba ana miaka mingapi? 83. Amezungumza. Na mzee Warioba amekuwa makamu wa kwanza rais, amekuwa na waziri mkuu ndani ya taifa hili la Tanzania mwaka 85 mpaka mwaka 90, miaka mitano. Amekuwa mwanasheria mkuu wakati wa Mwalimu Nyerere. Katiba Dr. Slaa aliyoichambua hapa ni zao la Joseph Sinde Warioba akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wamezungumza wazee hawa, na wazee hawa wana bado wanasema wao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wamezungumza. Kwa hivyo hili sio swala la uvyama hapa, ni swala linalounganisha taifa. Makundi mbalimbali kwenye jamii yamezungumza, viongozi wa dini wamezungumza, NGOs mbalimbali zimezungumza. Ukilisoma kwa ufasaha tamko la Kanisa Katoliki, waraka wa Wakatoliki uliosainiwa na maaskofu 37 wote, ni sauti ya Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye tunamwamini, tunayemsadiki, anapitia kwa binadamu. Ile unaweza kusema ni sauti ya Mungu. Sauti zote hizi ambazo Mwenyezi Mungu anasema. Nimemsikiza wakili Mwabukusi wakati anazungumza hapa, alizungumza jambo, akazungumza waraka wa Katoliki na tamko lile, nikamrejea kwenye Biblia Takatifu, kwenye Yeremia 22:29 anasema, e nchi, e nchi, e nchi, sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kauli ya kimungu. Naweza nikasema e Tanzania, e Tanzania, e Tanzania, sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapitia kwa waja wake hapa duniani kuambia taifa letu, na bahati tulionayo katika bara la Afrika, na bahati tulionayo ya uasisi katika taifa hili, na misingi hata ya katiba yetu ya sasa ya udugu, misingi ya katiba yetu ya sasa Dr. Slaa ameiweka vizuri sana, ya uhuru, haki, udugu na amani, iko ndani ya katiba. Tanzania tunasifika kwa hilo. Sasa kwa nini tuharibu taifa letu? Kwa nini yote haya ambayo yameshatokea tulikubali taifa letu liangamie? Tusikubali kwenda huko, kwa sababu tukiumia hakuna atakayebaki kuwa salama. Tunaona wimbi linalofanyika Afrika sasa hivi, tumeona Gabon, tumeona Niger huko, tumeona mambo ya ajabu ajabu katika bara letu la Afrika ya kupinduana. Sasa nani tena aseme ili sauti isikike? Taifa limepumua, limesema Tanzania ni yetu sote. Hakuna mwenye hati miliki na taifa la Tanzania, hayupo. Ni letu sote. Sayansi na teknolojia na imani za dini na siasa zina sasa hivi ni mwingiliano chanya. Na hii ni theolojia, hii ni maono, na aliielezea vizuri sana Baba Mtakatifu Benedikto wa ngapi hiyo? Wa 10 na huyu Benedikto, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Alielezea vizuri sana na ufafanuzi wa kina sana kuhusu hili. Sasa kwa nini hatutaki kukubali kusikiliza? Kwa nini hatusikilizani? Sasa tusingelipenda rasilimali hizi za taifa ambazo kutokuelewana kwa misingi ya ubaguzi. Leo hii mwingine anasema mimi ni mkweli, huyu ni muongo. Ukweli na uongo ni subjective, na mambo yako wazi tu. Dunia leo nilisema na ninarudia tena, ni kusikilizana.
Ni meza ya mazungumzo, tutafakari kwa pamoja, tukubaliane kwa pamoja. Mawazo yote ambayo yameshatokea mpaka leo ni afya kwa taifa endapo yatasimamiwa vizuri. Mahali popote penye migogoro, ukiachia migogoro ikaendelea tu, ukishindwa kuimanage ile migogoro inakuwa ni tatizo. Lakini migogoro ikiwepo ikisuguana, alafu ukaimanage vizuri, inaleta uhai kwa taifa. Na uhai wa taifa unatokana na ile misingi ya mifumo mliojiwekea ya kulinda utu wa mwanadamu na misingi yake. Utu wa mwanadamu na misingi yake. Miundo, mifumo mlio ya utu bila mifumo. Mifumo gani? Mifumo ya katiba na kuishi ukatiba. So hata katiba tulionayo sasa hivi, tukikubali kuishi ukatiba tulionayo, imeweka mambo mengi mazuri tu wazi. Sasa taifa hai lazima liwe na katiba hai. Kwa hivyo tukubaliane sauti ya Watanzania, turudi tukubaliane, tukae tuzungumze. Hakuna, mimi nahakikisha wote hapa. Mimi kwenye taaluma nilionayo ya majanga, lengo kuu ni kuzuia, sio kupambana, ni kuzuia. Sasa ili suala la DP World ni janga la taifa. Ili suala la katiba mpya ni janga la taifa. Na ukijaribu kuangalia migogoro na majanga haya yanayoendelea, najiuliza kulikoni. Jana asubuhi ninaamshwa, ninaambiwa tunakuomba tafadhali, huku Ngara, huku Kagera, huku hali ya petroli imekuwa mbaya kupindukia, mafuta. Naambiwa Tabora huko hali ni tete ya kutisha. Alafu wenye mamlaka wanatoa majibu mepesi na wanashindwa kutoa majawabu kwenye maswali magumu. Ndio maana nimesema walichosema wenzetu hapa, tuna taifa linavyopumua sasa hivi, vyama vya siasa wanavyozungumza sasa hivi, hili sio swala la wapinzani, hili ni swala la Watanzania wote, ni swala la uhai wa taifa letu la Tanzania. Na mtu yoyote, niwarudishe kwenye maandiko matakatifu, kiongozi yote anaomba unyenyekevu wa ndani ili aweze kuwa na hekima ya kimungu moyoni. Na tunahitaji hekima ya kimungu ndani ya mioyo ya viongozi wetu, ndani yetu sisi wa Tanzania. Tuje kwenye meza ya mazungumzo ili tulitoe taifa hili hapa lilipo, tusonge mbele. Lakini tukiendelea kuonyeshana ubabe, nani mwenye uwezo kuliko mwingine, kuendelea kubaguana, nani mwenye haki kuliko mwingine, tunaliangamiza taifa la Tanzania.
Kwamba hawako tayari kuangamiza taifa la Tanzania, tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana. Kuhesabiwa wazi wazi kabisa. Alafu Watanzania mbona wana akili wengi tu, tusifikiri kana kwamba kikundi cha wachache wanaweza kafikiri kwa niaba wengine. Ni saikolojia ya binadamu. Kuna mwenye kuweza kuongea kwa sauti ya chini, kuna mwenye kuweza kuongea kwa sauti ya kati, na kuna mwenye kuweza kuongea kwa sauti ya juu. Lakini wote ni Watanzania. Sikiliza hoja zao kwa msingi huu. Wote sikiliza hoja zao. Hata kama uipendi, hata kama akili yako inakuonyesha sikiliza. Na dhamana ukishapewa mamlaka ni kusikiliza, ili uweze ukatoa uongozi. Ukishakusanya mawazo ya pamoja, unaotoa uongozi ambao ni shirikishi kwa pamoja. Sasa rai yetu kwenye hili taaluma, na mimi taaluma yangu hii nilikula kiapo kwa kupitia Mwenyezi Mungu huyo huyo kwamba nitaitoa wakati wowote mahali popote bila ya ubaguzi wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie. Ninamwomba rais na namshauri rais kwa moyo wa dhati kabisa
asikilize kilio cha Watanzania, asikilize Watanzania wanavyoipenda nchi yao, wanavyoililia nchi yao. Tusikubali, Asikubali, asikubali taifa hili ligawanyike, na mpaka hapa tulipofikia sasa hivi nikiri kwa utafiti nilio nao kabisa kabisa, taifa limegawanyika na hakuna kukataa. Kwa sababu kwa mfano, nitoe mfano tu, kwa nasema hivi. Ukisikiliza, ukilisoma vizuri tamko la kanisa Katoliki, badala ya kuwajibu kwa hoja wanakejeliwa. Na natoa rai kwa Watanzania wengine ambao hawajalisoma walisome tu. Hata kama huwapendi, hata kama ni imani yako tofauti, soma. Ule ni ujumbe kwa Watanzania wote. Lakini hili la katiba mpya, chonde chonde. Miaka 33 ya kuzungumzia katiba mpya, katiba mpya, tunashindwa kufanya maamuzi. Tangu tukiwa vijana tunafukuzwa chuo kikuu tunazungumzia katiba mpya. Mimi nimefukuzwa chuo kikuu, nimewekwa kizuizini, nimeongolewa kucha mwaka 92 tunazungumzia katiba mpya. Mwaka 92, vijana wengine hapa mlikuwa mjazaliwa. Tumepigwa kweli kweli. Katiba mpya. Taifa miaka 32, 33 ya uhai wa taifa tunashindwa kufanya maamuzi. Na wahenga wanatuambia ordinary minds discuss event. Tumekuwa ni watu wa matukio, matukio, matukio. Tunapata tukio tunakuwa reactive, tukio tunakuwa reactive, badala ya kuwa proactive na kuwa ni watu wa issues, ili tuweze tukaamini kwamba taifa letu limefika mahali sisi tuna uwezo mzuri, tuna akili vizuri, tunazungumza hoja, na watu wenye hoja ndio wenye hekima, ndio watu waliostaarabika. Chukua hekima za Mzee Msuya, hekima za Mzee Butiku, hekima za Jaji Warioba, hekima za maskofu wetu, hekima za mashehe wetu, hekima za jamii kwa pamoja. Chukua hekima za brain ya Mwabukusi ambazo huoni hazikufai, ziweke pembeni, lakini sio zichukue shirikishi. Chukua hekima za Dr. Wilbrod Slaa. Wilbrod Slaa hadi mpaka umri wake huu ametumikia taifa kwa kiasi gani? Chukua hekima zake, shirikisha vijana wa taifa la leo katika maamuzi haya, kwenye maamuzi sahihi na sio kejeli, kukejeliana. Alafu nakuja kusema ya Rabbi nafsi yangu. Nilimwona rais wa Gaboni juzi, hali imekuwa mbaya, analia, anamtafuta mke wake na mtoto katika hali imekuwa ni tete. Sasa kwa nini taifa la Tanzania tuanze kufikiria kufika huko? Hakuna haja. Hoja ukisema huku nasema ni Mtanganyika, hoja huku ni Mzanzibari. Hapana, sisi wote ni Watanzania, ni watoto wa mama Tanzania. Na rai yangu ya mwisho ni kwamba tukishafanya classification, kiutaalamu kabisa classification kwenye mambo yote haya, na huu muda uliotolewa hapa ni muda mzuri sana wa kuzungumza, ni muda mzuri sana wa kusikilizana, na hoja ziko mezani, uhitaji hata siku zote hizo, hata wiki moja tu, utashi, neno tu, ulimi tu, mkazungumza ulimi tu, tukasema njoo hapa tukae, sisi tuna mamlaka, sisi tunaenda huku. Hakuna haja ya kutumia vyombo vyetu vibaya vya ulinzi na usalama kuumizana watu. Leo hii bilioni 125 zingewekezwa kwenye hospitali zetu, afya ya Tanzania ingekuwaje? Nenda pale Muhimbili ukawekeza fedha zote hizo, tungeingia kwenye ngazi ipi? Chukua fedha hizo hizo, wekeza kwenye maji, wekeza kwenye elimu. Kwa nini tusiwekeze kwenye kulinda uovu? Tuwekeze kwenye kutenda mema. Tuwekeze kwenye mambo ambayo yanakuza utu wa binadamu zaidi. Tuwekeze kwenye kusikilizana zaidi, na hii haihitaji fedha za aina yoyote. Jeshi la polisi kuna mitutu na nini ili iwe nini, lakini angalia pia hata maslahi yao. Afadhali uchukue zile fedha ukawaboreshia marupurupu yao ili waweze nao wakapata utu wao vizuri, wakaweza wakastahili inavyotakiwa, kuliko kuwekeza kwamba kutakuwa na uovu, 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 uovu. Angalia vijana wetu na ajira leo hii tunawapeleka wapi na kwenye misingi ipi? Sasa kwenye haya yote yanayojitokeza sasa, huko ndiko kuwa na katiba mpya na kuishi ukatiba. Rai yetu tuwe proactive, tuangalie kesho yetu na tukubali makosa yetu ya jana yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Mwabukusi wakili alimaliza na neno hapa, tuchome vichaka, tuweke kila kitu hadharani, ndio alivyomalizia. Na kuna hekima inayosema kamwe kamwe tusikubali kuchoma kichaka kilichokuhifadhi.
Kamwe. Sasa hivi vichaka ambayo amefafanua vizuri Mwabukusi, vikichomwa moto, nani atakayebaki salama? Nani atakayebaki salama? Kwa hivyo kamwe kichaka kilichokuhifadhi, sio kilichokuumbua. Hiki hapa alichokisema vimetumbua, kilichokuhifadhi kwa wema usikitie moto. Na usipokitia moto kitahakikisha taasisi inayoitwa urais inabaki salama, taasisi inayoitwa mahakama inabaki salama, taasisi inayoitwa bunge inabaki salama, taasisi inayoitwa watoto wa mama Tanzania wanabaki salama, taasisi inaitwa Mama Tanzania, watoto wa mama Tanzania wote tubaki salama. Na usalama wetu ni kusikilizana bila kubaguana. 96% ya majanga yote duniani ni ubinafsi wa binadamu, ni kubaguana kwa binadamu. Mimi ni bora kuliko wewe, yule ni bora kuliko huyu. Yani huwezi kuona kwamba sote tumezaliwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na rai yetu ni kwamba embu ya 96% ya majanga ambayo tunasababisha sisi tukubali kuyapunguza kwa kusema na ndimi. Sasa vita vilivyoko leo, watu wanasema hakuna vita. Angalia vita mitandaoni, angalia vita vinavyotokana na ndimi zetu leo. Na hasa vita vya mitandaoni ni vita vikubwa kweli kweli Tanzania. Je, muda huo ungetumika kwenye kujenga mambo mazuri ya uzalishaji kwa taifa, tungekuwa kwenye hali gani? Watu wakatumia akili zao kwenye kuweka mambo mazuri, wakakosoana vizuri, yakabebwa vizuri. Na niombe usalama wa taifa watumie mitandao hii, wakusanye takwimu vizuri, ili waziclassify zile yale yanayosemwa mitandaoni kwa ajili ya kuweza kushauri vizuri na kuyafanyia kazi vizuri, yanakuwa ni afya kwa taifa la Tanzania. Sio wachukue yaliyoko mitandaoni kwanza, nani ametuma, nani amkamate huyu. Huo umepitwa na wakati, ni ulimbukeni. Yachukue kwa nia iliyo njema. Watu wakiandika hata wakitukana, jua watu hao wana hasira, kwa nini wamefikia hasira kiasi hicho? Watu hao, lakini kwenda kubuni mbinu tu kwamba huyu ni mhaini, huyu sijui amefanya uchochezi. Fikiria muda tunaopoteza. Wayachukue waone kwamba ndio sauti, ndio fikra za Watanzania, ndio akili za Watanzania, ndio sura ya Watanzania. Kwa hivyo chonde chonde, nirudie tena, chonde chonde, sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Chonde chonde, sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Umma wa Tanzania umefikia mahali unasema tunataka kuwa proactive, hatutaki kuwa reactive. Na watu ambao ni reactive mpaka tukio litokee ndio unapambana nalo, unakuwa ni watu wenye fikra na mawazo ya kati. Lakini tuwe watu wa issues. Ukiona hoja zote zilizozungumzwa hapa ni watu wanaolitakia taifa hili mema. Wote ni watu wanaotakia taifa hili mema. Sasa mimi umri wangu huu ambao tangu maisha yangu yote kwenye uzalendo hakuna kusema huyu ni mwanasiasa, huyu ni nani, hapana. Wote wanaotakia taifa mema ni kwa ajili ya uzalendo wao. Na kwenye umri wangu huu tangu nikiwa na miaka 25 nimekuwa mbunge, nikiwa mbunge kijana kuliko wabunge wote mwaka 95. Ndugu yangu Kashasha hapa wakati huo ndio wanatuongoza sana kwenye mageuzi ya taifa hili. Namuona hapa brother yangu, ndugu yangu. Sasa wakati wote huo ambao tumefanya kazi hizi, tunao uzoefu wa kutosha wa kulipenda taifa la Tanzania, wa kuachia wajukuu zetu na vitukuu vyetu taifa la Tanzania lenye sura ya ndugu. Na kwa kuwa Dr. Slaa amezungumzia watu, Mdude amezungumzia watu, Mwabukusi amezungumzia watu, nihitimishe kwa kurejea Montevideo Convention ya mwaka 1933 ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumanne, unayozungumzia tabia kuu za dola. Tabia ya kwanza ni watu. Ili uwe na dola, uweze kuwa na state, tabia ya kwanza ni watu. Ndio hayo mengine yanafuata ya ardhi, mamlaka na mahusiano, lakini unaanza na watu. Ukizungumzia tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 siku ya Ijumaa, linazungumzia watu. Haki za binadamu, watu. Alizungumzia vinginevyo. Tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Ukizungumzia vision ya 2025 ya Tanzania hapa inazungumzia watu. Ukizungumzia vision ya Afrika Ya 2063 inazungumzia watu. Sasa watu ni utu wao, ni haki yao ya kuishi, na yote yanayozungumziwa hapa ni haki ya kumfanya, kumpa upendeleo na upendo wa dhati Mama Tanzania ili taifa lake liweze likastawi vizuri zaidi. Naomba tena chonde chonde wa Tanzania tuwe proactive, tusiwe reactive, kwa kuwa taifa likiangamia tunaangamia sisi sote. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante sana, asante sana Comrade MBATIA, asante sana Balozi Wilbrod Slaa, asante sana mwanaharakati Mdude Nyagali, asante sana wakili Jose Boniface Mwabukusi. Sasa muda umeenda na tunataka tumalize, lakini hatuwezi kuondoka bila kupata, kama mtu ana swali tutoe nafasi pengine na dakika 5 za kuuliza maswali, dakika 5 nyingine za kujibu yale maswali ili tuweze kuwahi kwa shughuli zetu. Kwa hiyo lakini nashauri kwamba swali, tungependa maswali yajielekeze kilichozungumzwa hapa. Singependa maswali yaanze kuangalia ya mtu huko au kuzungumzia fulani, kiongozi serikalini amesema hivi, unaonaje? Hiyo itajibiwa muda wake ukifika. Hapa yalizungumzwa hapa ndio tunashauri kwamba ndio iwe kiini na chanzo cha maswali yenyewe. Kwa hiyo nafasi iko wazi, unatamka jina lako unakotokea, lakini vile vile na swali hilo nalielekeza kwa nani. Nadhani nimeeleweka. Nimeeleweka eh? Asante sana. Ndio.
Mimi naitwa John na toka Jambo TV. Sasa nilikuwa nimeandika maswali 12. Sasa itabidi niruhusu tu niulize matatu.
Sawa.
Swali la kwanza linakwenda kwa wakili Mwabukusi. Watu wengi wanaungana na weledi wako na hoja zako, lakini wengine pia na pamoja na mimi tuko conflicted na namna ambavyo unawasilisha hoja zako, lugha unayotumia ambayo inatafasiri kwamba Mwabukusi ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya mapambano ya kutumia nguvu. Kwa sababu kwa mfano nifanye reference, baada ya kesi Spika Tulia alisema hawa watu sasa kwa sababu wa njia zote za kisheria, taratibu za kinchi wameshindwa, sasa wanachotaka kufanya ni kuleta vurugu. Wewe ni mwanasheria, umeexhaust njia zote za taratibu zote za kufanya jambo hili. Lakini lugha zako, baadhi ya lugha zako watu wanazitafasiri kwamba si lugha za kiungwana. Sasa wewe kama mwanasheria unasemaje kwenye jambo hili? Swali la pili linakwenda kwa Balozi Slaa kuhusiana na mchakato wa katiba. Umezungumza kwa kirefu sana na umetoa lecture nzuri sana hapa, lakini kwa sasa ndani ya nchi hii, pamoja na kwamba upande wa serikali unasema katiba ni muhimu, wanaharakati wanasema katiba ni muhimu, wanasiasa wanasema katiba ni muhimu, swali linakuja, huu mchakato unaosema uanze ukwamuke, unakwamuka kutoka katika engo gani? Wengine wanasema tuanze alipoishia Warioba, wengine wanasema twende kwenye referendum, wengine wanasema hata maoni ya Warioba yale, kwa sababu ishapita miaka karibu 10 na kitu, kuna vitu vitakuwa vimebadilika, kwa hiyo tuanze upya. Kwa hiyo hata kama watu wanakubaliana kwamba tunahitaji katiba kwa sasa, lakini pia kuna conflict sasa kwamba hiyo katiba tuanzie wapi. Lakini bi yake hapa umesema mchakato ni kama vile una rais ndo anauongoza, ambayo kwa maelezo yako jinsi nilivyokuelewa mimi ni technical error, kwamba huu mchakato unatakiwa uwe mchakato wa wananchi, wananchi ndio wanatakiwa wa drive mchakato. Lakini dokta, wananchi house wanahitaji leadership. Kwa hiyo hatuwezi kuwakwepa viongozi wa kiserikali au viongozi wa kisiasa au wanaharakati kama nyinyi kudrive mchakato huu. Rais ashasema twende.
Sasa katika mimi kwa maoni yangu nilikuwa nadhani kwamba mngejikita kutoa way forward tunakwendaje kuliko kutaka kuhijaki uongozi wa rais kwenye mchakato huu. Labda nitakuwa nimekuelewa tofauti. Swali la mwisho hili nalirudisha kwa Mwabukusi. Rais katika kujibu jambo hili la bandari, pamoja na kwamba hajatoka akasema kabisa specific, lakini kuna baadhi ya kauli zake ukizisikia ni kama vile anajibu hoja kinzani za bandari. Amezungumza hakuna mtu wa kuligawa taifa hili, hakuna mtu wa kuuza rasilimali za nchi hii. Lakini recently baada ya kanisa Katoliki kutoa waraka, yaliibuka maneno fulani, whether ni ya kutoka kwa wapinga bandari, whether ni kutoka kwa wanaokubali mchakato, kuonyesha kwamba hizi bloku za kupinga na kuendozi huu mkataba wa bandari zimekuwa set in a way kwamba unaona kabisa kuna watu wa dini fulani au kuna watu wa itikadi za kidini fulani wanapigia chapuo, lakini kuna watu wa dini fulani au wa mlengo fulani wa kiimani wanapinga jambo hili. Sasa ninyi kama viongozi wa wanaharakati, mnadhani madhara ya hizi bloku hii hata kama haijatokea hadharani, lakini mwenye akili timamu anaona kabisa, kwa sababu anaona kabisa madhara ya jambo hili kulidrive kwa misingi ya kidini ni yapi, na how can we avoid this? Asante.
Asante, asante John. Ndio.
Asante. Mimi naitwa Bakari, natokea Mwananchi.
Wewe hapo.
Nilikuwa na swali moja. Kwa Mwabukusi na Mdude amezungumzia kuhusu mikutano ya hadhara ambayo mtakwenda kuifanya. Sasa nataka tufahamu mtatumia platform gani ya kuifanya hiyo mikutano ya hadhara au mwamvuli upi ambao mtautumia? Maana tunajua asilimia kubwa mikutano ya hadhara inafanyika kwa vyama vya siasa. Sasa tunataka tufahamu hapo, mtuweke wazi, mtatumia platform ipi kufanya hiyo mikutano ya hadhara ya kuzungumza na wananchi, kuwaeleza kuhusu masuala ya bandari na kuwaelimisha.
Asante. Mwingine, hilo limeenda kwa Mwabukusi na okay. Nadhani tukusanye hilo la mwisho, alafu baadaye watu waanze kuaddress. Ndio ndugu yangu.
Naitwa Maombi Ronald kutoka Uhalisia Online.
Natoka?
Swali, Uhalisia Online. Swali langu linaenda kwa Mdude Nyagali. Maandamano ambayo mmekuwa mkiandaa, tumeona kwamba wakati mwingine ile mtu akisha organize maandamano, akishakamatwa, basi maandamano huwa kunakuwa hakuna tena vuguvugu la kuendelea mbele. Sasa tatizo ni nini? Je, tatizo ni kwamba hamwafiki wale wanaokuwa karibu yenu kwamba kuonesha the way forward, hata kama ninyi mkishakamatwa kwamba hichi kitu mlichokianzisha kinaweza kuendelea mbele, au tatizo ni wananchi kuwa waoga kwamba mkishakamatwa basi hakuna tena kuendelea mbele? Lakini swali langu la pili linaenda kwa wakili Mwabukusi. Je, wananchi ni kwamba mmezungumzia kuhusu elimu, kutoa elimu, kuendelea kutoa elimu. Je, wananchi ni kwamba bado hawajapata elimu kutokana na kwamba vyama vya siasa vimetoa elimu, taasisi mbalimbali zimetoa elimu kuhusu mikataba kama hii? Je, ni kwamba mnadhani kwamba hawajapata elimu zaidi na ninyi mnaenda kuongezea elimu, na elimu hiyo ambayo mnaenda kuongezea ninyi ndio wataielewa zaidi kuliko ile ambayo imekuwa ikitolewa? Nashukuru, maswali yangu.
Asante sana. Nadhani sasa tuwasikilize. Tutaanza na Mwabukusi. Ataanza ajibu, alafu baada ya pale atafuatwa na Dr. Slaa Balozi, na baada ya pale atakuja mwanaharakati Nyagali.
Karibu kwa kusikia.
Asante. Swali la kwanza nimeuliza kuhusu hoja zangu kwamba mara nyingi zinaonekana labda ni mtu kwamba kwanza jambo hili limeisha mahakamani, kwa hiyo inaonekana ni mtu ninayetumia nguvu. Kwanza ni kueleweshe tu kwamba jambo hili nililieleza toka kesi inaanza siku ya kwanza kwamba jambo hili lina upande wa kisiasa na upande wa kisheria. Mahakamani ilikuwa ni argument za kisheria na hatujashindwa. Tatizo waandishi hamsomi, someni kuanzia ukurasa wa 69 mpaka 76 ya hukumu. Hakuna hoja. Wengine walitoa maoni kwa mtandao, lakini hawako tayari kusema kwamba siku zilikuwa chache, kwa sababu hata zingewekwa nyingi hawajui kama watu wangekuja. Mimi ningefanyaje? Nimkabe roba jaji nianguke naye chini ya meza? Kwa mimi kazi yangu ni kupresent hoja za kisheria na nilizipresent, someni hukumu. Msiende kule kwenye jaji kule mwisho kule. Angalieni, je, tulikuwa tunabishania hoja gani? Hakuna hoja hata moja iliyoanguka. Hoja yetu moja tu iliyoanguka ni ile tuliokuwa tukitaka itumike sheria ya manunuzi. Na watu wamekuwa wakisema hivi eti tumia lugha ya kiungwana. Mwizi ni mwizi, hakuna lugha ya kiungwana ya kumwita mwizi. Na nilisema kama mtu anataka heshima ya kinafiki atoke kwenye ofisi za umma akakae nyumbani kwake na mke wake. Hata kama mume ni mbaya, una sura mbaya, mke wako atakusifia tu. Lakini ukikaa kwenye ofisi zetu za umma hauna faragha hiyo unayoitaka. Ukituibia tutakwambia we mwizi, ukiwa mzembe tutakwambia we mzembe. Hiyo sio ofisi ya babako, utaki toka. Kwa sababu tumekuwa tukidanganywa tutumie lugha, eti tunaambiwa utumie lugha ya kiungwana. Lugha gani ya kiungwana? Msamiati gani wa kiungwana? Mwizi niseme, dokta uliyechukua simu yangu bila ridhaa yangu, hiyo sentensi ndefu niende nayo wapi? Mwizi ni mwizi tu. Hata huyo unayesema si aliniita mimi mpumbavu, hiyo ni lugha ya kiungwana, mbona hamkumhoji? Je, hajaiondoa ile sheria bungeni? Utakubalije mawazo ya wapumbavu? Wapumbavu ndio tulitoa maoni haya. Kwa hiyo lazima muwe waandishi wa habari, tatizo hamjui siri yenu. Unajua hata Mfalme Herode alipopoteza kumbukumbu mpaka wapiga ramli walishindwa kujua nani atazaliwa. Waliwaita waandishi wa habari ndio walikuja kufukua kumbukumbu huko chini. Kwa hiyo nyie muwe, yani unapoenda kumhoji mtu, soma, yani shika Dubai katiba yake unaiona, soma ibara ya 3, soma ibara ya 5, soma ibara ya 6, soma ibara ya 116, soma ibara ya 120, soma ibara ya 123, soma ibara ya 124 ya Dubai. Ili ukikaa na waziri ukimpiga swali ashindwe kukudanganya. Kwa hiyo mimi natumia lugha inayostahili. Hata mimi nimelelewa kanisani. Biblia imenifundisha kuna wakati wa kutapanya, kuna wakati wa kukusanya, kuna wakati wa kuharibu, kuna wakati wa kutengeneza, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ikifika wakati wa kung'oa nitang'oa. Ikifika wakati wa kufukia nitafukia, hata unune. Hii sio nchi ya baba yako, ni yetu wote. Kwa hiyo very unfortunately, hii ni lugha yangu toka ninazaliwa. Kama mtu ana mashaka akatafute historia yangu, wote wananifahamu. Shule nilizosoma wananifahamu. Lugha hii nimeitumia na nitaitumia mpaka siku naondoka duniani. Ukifanya vizuri nitakwambia wewe unafanya vizuri.
Ukifanya vibaya nitakwambia you are a liability to a state. Utaki shauri yako. Very good. Rais katika majibu yake baadhi ameonyesha kama anajibu kwamba nchi haita, sikiliza mzee, nchi haiongozi. Nilieleza nchi haiongozi kwa majibu ya bla bla. Nchi inaongozwa kwa kanuni, sheria na katiba. Rais anapoongea anionyeshe ni kanuni gani, sheria gani na katiba. Nakwambia iga inaiba mali, unaniambia haibi, umeweka mikono mfukoni. Si unionyeshe kifungu cha kwenye iga kinachotunza mali. Kwa hiyo sisi tunapojibu hoja, ukiona tunarudia sio kwa sababu labda tunapingana na rais, ni kwa sababu hajajibu hoja. Kwa hiyo rais anapojibu siwezi kukaa kimya eti rais alishasema kwa dhamia. Mimi ninapoeleza vifungu vya mkataba vyenye matatizo, ajibu jinsi vilivyoboreshwa kuhakikisha nchi haiu. Wewe unaitoa bandari wholesale. Huku nenda nayo DP World. Yena yena huko mtu abebe aishie nayo anakwenda nayo. Haya, tunamuuliza mkataba wa siku ngapi, hatujibu. Sheria ya ulinzi wa rasilimali mbona inakataza hili jambo? Hajibu. Inakuwaje unampa Dubai? Je, ana instrument? Hakujibu. Anakuambia tu haiuzwi, mkataba una maslahi kwa taifa. Haya, hayo maslahi nionyeshe kwenye mkataba, hakuonyeshi. Ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Majibu ya viongozi wetu unaweza kwa bahati mbaya ukayakuta kwenye sera, taratibu tuyakute kwenye kanuni, sheria na katiba. Nje ya hapo usiyasikilize. Kwa hiyo msimamo wetu uko pale pale, watuonyeshe ni vifungu gani vinavyolinda hicho wanachokisema kwenye hiyo. Mmoja ameuliza kuhusu mikutano ya hadhara, mtafikia wapi? Watanzania, someni katiba. Aliyekwambia kwamba mikutano ya hadhara ni ya vyama vya siasa, ni vyama vya siasa vinaongozwa na vyama vya siasa. Mimi naongozwa na sheria ya polisi na katiba kufanya mkutano. Nina ridhaa ya kufanya kuitisha mkutano mimi kama Boniface Anyisile Mwabukusi na kuwaambia Watanzania kile ninachokiamini. Ni haki yangu ya kikatiba. Ninachotakiwa ni kufuata taratibu zinazokwenda. Wakininyima nitawaburuta tena mahakamani. Hata mahakama ikininyima najua tu itasema imefungwa mikono, lakini sio kubisha hoja yangu. Nchi hii imesaini mikataba yote mikuu ya kimataifa kuhusu haki za kujumuika, kuhusu kuanzia haki za binadamu, haki za kijamii, haki za kujumuika, haki za kisiasa na kiuchumi. Katiba yetu tumeincorporate. Kwa hiyo hatuna mahali katika sheria yetu panapotukataza au panapozuia mtu binafsi kuitisha, ili mradi umefuata nini? Sheria. Kwa hiyo ni mazoea tu watu kufikiri kwamba lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa ili ufanye mkutano. Mbona waganga wa kienyeji wanaitishaga mikutano huko stand kuonyesha dawa za nguvu za kiume? Je, hamuwaulizi? Kwani kama huyu anaweza akafanya mkutano wa dawa za nguvu za kiume, mimi kuna ugumu gani mimi kuzungumza hoja zangu za kisiasa? It's just the same forum. Umeuliza kwamba ni kwa nini tunaenda kwa Tanzania. Je, Watanzania hawajapata elimu? Ndugu zangu, nataka niwahakikishie Watanzania wana elimu. Lakini kama una hoja yako unayoomba wenzako muhamasike, si unaenda kufanya uragbishi? Watu ambao hawana elimu ni wale waliokuwa wanasema katiba wananchi wajifunze miaka 3, hao ndio wanaotakiwa kusaidiwa. Watanzania walishamaliza kazi zote, wana elimu ya kutosha, lakini na mimi nina haki ya kwenda kuimpart knowledge yangu na kuomba ajenda yangu wananchi. Jamani, nafikiri tufanye hivi, na hii ni nia njema. Yani unajua kuna hii stigmatization ya maandamano, hasa serikali za Afrika. Maandamano nayo ni njia tu. Sisi tuliokuwa zamani tulikuwa na matembezi ya mshikamano kila tarehe 5 mwezi wa pili. Azimio la Arusha yalifanyika maandamano mengi tu nchi nzima kuunga mkono. Akina Seth Benjamin walifariki kwenye maandamano. Kwa hiyo kwa nini unaogopa maandamano? Yesu mwenyewe aliingia Yerusalemu kwa maandamano. Maandamano ni moja ya njia za kistaarabu za kujieleza hisia zako. Kwa hiyo wananchi wana elimu, lakini tunavyoenda kule ni katika njia ya kuleta mwaliko kwamba jamani, hata kama nina mtaji, nina hela, harusi ili inoge si lazima iwe na majirani. Ndio, uwezo ukakaa harusi kwa sababu wewe ni tajiri, ukakaa wewe na mtoto wako.
Asanteni sana.
Asante sana Mwabukusi, nadhani umeimaliza vizuri. Sijui kama John bado ninahitaji kujibu, maanake hoja zako zimejibiwa, lakini una mambo mawili. La kwanza ni kweli kuna vikundi vingi, na nadhani nilisema, ila tu nilitaja kikundi specific cha wanasiasa, lakini wavuvi watakuwa na interest yao, wakulima wana interest yao, wafugaji wana interest yao kwenye katiba.